1 Corinthians chapter 13
Wakorintho wa Kwanza sura ya 13
and from verse 4.
Na kuanzia ule mstari wa 4.
1 Corinthians chapter 13.
Wakorintho wa Kwanza sura ya 13
It says, love suffers long.
inasema upendo huvumilia.
You remember at the beginning of the chapter,
Unakumbuka mwanzo wa ile sura
he talks about things that in themselves are nothing.
anazungumzia kuhusu mambo ambayo katika mambo yenyewe yanaonekana si kitu.
So in verse 1, he says, you can speak and preach like an angel,
Katika ule mstari wa kwanza anasema unaweza kuhubiri au kusema kunena kama vile malaika,
but if we have not love,
lakini kama hatuna upendo basi anasema sisi si kitu.
he says we are nothing. Here he says we are like a brass instrument making a noise.
Inasema kama vile ni mashaba yanayopiga kelele.
So we don't want to be preachers and teachers like this,
Na sasa hatuhitaji kuwa wahubiri na walimu wa namna hiyo,
who just make a noise.
wale tu ambao wanapiga makelele tu.
He says, though I have the gift of prophecy
Anasema ingawa ninayo karama ya unabii
and understand all mysteries,
na kwamba ninaelewa huduma zote,
mysteries, huduma,
ministry, na mafumbo yote,
mystery, and understand all knowledge.
ninaelewa maarifa yote,
And then he says, and even though I have all faith,
lakini pia anasema na hata hivyo ninayo pia na imani
so that I could remove mountains,
kwamba inaweza kiasi cha kuweza kuhamisha milima, na kama sina upendo
and have not love, I am nothing.
mimi si kitu.
So again, these are challenging verses,
Kwa hiyo tena hii ni mistari ambayo inaleta changamoto, na katika maisha ni nzuri, ni vizuri
and in life, it is good to return to these truths,
kurudi kwenye ukweli huu
to measure our lives,
na kupima maisha yetu
to make sure we haven't lost anything.
na ili kuhakikisha kwamba hatujapoteza kitu chochote.
I remember a brother who is in Moretti.
Na mkumbuka ndugu mmoja kule Moreti,
He's gone to be with the Lord now.
na yeye yule mtu sasa ametangulia kwa Bwana na akanukuu mstari,
And he quoted the verse, you shall love the Lord God with all your heart and mind and soul and strength.
unampende Bwana Mungu wako kwa akili yako yote, kwa roho yako yote na kwa nguvu yako yote.
Four things.
Mambo manne.
And he said, a car has four wheels,
Na akasema gari lina matairi manne.
and if one wheel falls off,
Kwa hiyo kama tairi moja likaharibika likaondoka,
gari halifai. So I remembered that.
kwa hiyo nikakumbuka hiyo pia.
And every now and again I think of that.
Na mara zote na wakati mwingi nafikiria juu ya jambo hili.
Just one part falls off
Ya kama eneo moja tu likidondoka, basi kila kitu chote kinakuwa kimekwisha, kimeanguka.
and the whole thing fails. You shall love the Lord your God
Unapaswa kumpenda Mungu wako kwa akili yako yote
with all your mind and with all your heart, with all your soul,
na kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote na kwa nguvu zako zote.
and with all your strength. To do that is to transform our lives.
Ili kufanya hivyo basi ni kujifanyisha upya maisha yetu.
Without love, I am nothing.
Pasipo upendo mimi si kitu.
Even in verse 3,
Na hata katika ule mstari wa 3
he says, although I give all my goods to feed the poor,
anasema tena, hata nikitoa mali zangu zote na kuwalisha maskini,
and though I give my body to be burned,
tena hata nikijitoa mwili wangu ili upate kuangamia moto, kama
and have nothing, and have not love, sorry,
sina upendo
it profits me nothing.
hainifaidi kitu chochote.
All these things are useless
Mambo haya yote ni hayana maana kwako wewe na kwangu mimi kama hatuna upendo.
for you and me if we have not love. And today, In popular Christianity,
Na leo Katika ule Ukristo uliozoeleka,
the meaning of love is being changed.
sasa ile maana ya upendo huko kwenye Ukristo uliozoeleka imebadilika,
Especially in the West.
hasa huko magharibi.
What they emphasize today
Mambo wanayokazia siku za leo ni kutoa vitu vyako vizuri kwa watu wengi ambao wanapungukiwa, na wao wanafikiri kwamba kufanya hivi ndio upendo wa Mungu.
is giving your goods for those people who lack. And they think this is the love of God. But the Word of God tells us in verse 4,
Lakini hapa neno la Mungu linatuambia kwenye ule mstari wa 4,
it says, this is love.
inasema huu ndio upendo.
Love suffers long.
Upendo huvumilia.
In marriage,
Na katika ndoa
love suffers long
upendo huvumilia
to the end.
mpaka mwisho.
Si ndio jamani? Love suffers long
Upendo huvumilia
and is kind.
na pia unafadhili.
Love doesn't envy.
Upendo hauhusudu.
These are powerful things.
Haya ni mambo yenye nguvu sana.
Si ndio? To live like this.
Kuishi maisha ya namna hii,
That's why I say we should never get used
ndio maana nilisema hatupaswi
to the Word of God, to the power of these words, to the freshness of these words,
kulizoelea neno la Mungu kwenye nguvu ya maneno haya wala kwenye upya wa maneno haya.
to remind ourselves not to be forgetful hearers.
Kujikumbusha wenyewe, tusisahau, tusiwe watu wanaosahau.
How shall we escape if we neglect so great a salvation?
Sasa tutaponaje sasa kama tunalitenga neno hili la wokovu mkuu?
Then he goes on, love doesn't vaunt itself, is not puffed up.
Na kisha anaendelea kwa kusema, anasema upendo hautakabari, haujivuni.
Next one. Again.
Haujivuni.
Haujivuni. Verse 5,
Mstari wa 5,
does not behave itself unseemly in the Swahili.
haukosi kuwa na adabu,
Seeks not its own.
hautafuti mambo yake. Hautafuti mambo yake.
Hautafuti mambo yake.
Mambo yake.
These are big things.
Haya ni mambo makubwa.
You remember, I quoted it.
Mnakumbuka hii jambo nilinukuu Paulo, nilimquote Paulo.
Paul said, all seek their own.
Anasema wote wanatafuta mambo yao wenyewe.
And the nature of love
Na kwa tabia ya upendo
is not to seek its own.
inasema usitafute mambo yako mwenyewe.
One could spend a lot, lot, lot of time on each one of these.
Mmoja anaweza kutumia muda wake mwingi katika mambo kati ya haya,
And it would be good to do that privately in our own time.
na itakuwa ni vizuri kufanya hivyo binafsi peke yake kwa siri, akiwa na muda wake mwenyewe.
He says then, love is not provoked.
Anasema tena pale, mambo hauoni uchungu, upendo hauoni uchungu.
Oh. Can I see verse 5?
Yes.
Ni tofauti na Kiingereza. Okay. Haoni uchungu
Uchungu does not provoke. It's difference.
kabisa.
To provoke,
Nafikiri sio nzuri.
to provoke ni kukasirika, kuchukia.
Ah, you know, you told me, was it yesterday or the day before, that the bishop was provoking someone? So if I'm saying something about you that provokes you to get angry, that's the word to provoke. Kwa Kiswahili?
Kunitishia.
Sijui.
Sio neno zuri sana. Lakini let us take this one. This one.
Okay, but
You'd think it's no, it's very.
no, it's not the same. It's a very strong verse.
Hapa anasema Biblia ya Kiswahili na ya kwake imetofautiana.
Strong verse.
Neno hili hapa linalosema hauoni uchungu liko tofauti na hiyo.
So for example, I have a big nose.
Kwa mfano mimi nina pua kubwa.
And you say to me, na wewe unaniambia, oh, You have a big nose.
Oh, una pua kubwa.
I like your big nose.
Napenda pua yako kubwa.
Have you always had a big nose?
Je, mara zote umekuwa na pua kubwa?
How do I feel?
Najisikia vibaya.
No, that you didn't translate. How do I feel?
Je, hapo nitajisikiaje?
Huh? Am I starting to get angry?
Je, nitakuwa nakasirishwa?
Labda?
Ndio.
Mm. And I say to you, oh, leave it.
Baadaye nasema acha.
But you say, oh, but I like your big nose.
Lakini wewe unasema lakini mimi nataka, naipenda pua yako kubwa.
So I hit you.
Kwa hiyo kisha na unampiga.
Now, this is the word provoke. You have provoked me.
Hili neno ndio maana yake ya kuprovoke, kwa sababu wewe
Kwa Kiswahili sasa, unachochea, chochea, chochea. Wewe unasababisha nikasirike.
Nadhani that is a good translation.
Lazima kwa Kiswahili hii.
Ndio hiyo
Hamna neno kama hili. To provoke. Kwa Kiswahili?
mtu anayekusababisha kukasirika anakuchokoza.
Kwa nini ulimpigia? Kwa nini ulimpiga? Kwa sababu alini chokoza.
Chokoza.
Asante. Baadaye ni chokoza nafikiri. Wewe ulisema yeye mchokozi, sio ndio?
Ndio, Nilisahau ndio.
Ulisahau. Nafikiri ni neno la kawaida, chokoza. Basi inasema upendo
Chokozi.
hauchokozwi.
Chokozi.
Hauchokozi.
No, it is not provoked.
Hauchokozwi ndio.
Haichokozi.
Hauchokozwi.
Upendo. Yes.
Hapana. Hiyo pia, lakini mstari huo huo inasema upendo hauchokozwi.
Kwa mstari huu sasa hauchokozwi. Hauchokozwi.
Ina maana anaweza kusema, yeye anaweza kunichokoza, lakini nimebaki raha, amani.
Kimya.
Upendo hauchokozwi.
Ndio maana sasa, samahani David, ndio maana hapa anasema hauoni uchungu. Hata kama ukimchokoza yeye haoni uchungu. Si ndio maana yake? That is okay.
But it's not quite...
You are right. You are right, but anyway, you are right.
Ndio, yeah.
Hauoni uchungu hata ukinichokoza wewe, mimi sioni uchungu wowote.
Love thinks no evil.
Upendo hauhesabu mabaya.
Love rejoices not in iniquity.
Then there is also a difference.
Uh-huh.
Love thinks, but here it says now love counts no evil.
No evil.
It's difference.
Yeah. We can do both.
Okay. Hapa nasema upendo
Hivi Kiswahili inasema kama Kimasai inasema haidharau.
haiwadharau.
Haidharau, haina dharau. Yaani upendo nememenisho, yani haidharau.
Okay. Okay. Halafu sasa hii hesabu, upendo hauhesabu mabaya.
Au kwa Kiingereza inasema upendo how do you say it does not have?
It does not, haina, hauna.
Haina, upendo haina mawazo mabaya, maovu. Ni hiyo.
Lakini sasa unaona hii ya kwetu inasema upendo hauhesabu mabaya.
Lakini bado iko sawa.
Ni ile ile.
Yeah,
Okay, let's go.
love rejoices not in iniquity,
Upendo haufurahii udhalimu,
but rejoices in the truth.
lakini bali unafurahia pamoja na kweli.
Love bears all things,
Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote na hustahimili yote.
believes all things, hopes all things, and endures all things. And love never fails.
Na wala upendo haupungui neno wakati wowote.
Kwa Kiingereza, love never fails. Upendo haushindwi. Kwa Biblia ya Kiingereza, upendo haushindwi. Love never fails.
Upendo haushindwi.
This is God.
Huyu sasa ni Mungu.
In a way, these verses are describing the nature of God.
Yuko katika namna fulani. Mstari huu unaelekeza, unatoa kielelezo cha tabia ya Mungu.
Sio ndio? When God appeared to Moses, he said, "The Lord, the Lord, gracious and merciful and long-suffering."
Mungu alipotokeza kwa Musa, anasema, alimwambia Mungu, Mungu mwenye ukuu, heshima na ukumbuko kwa Mungu ambaye ni mvumilivu.
And Jesus said, "I am meek and lowly in heart."
Na Yesu anasema mimi ni mnyenyekevu na mpole katika moyo.
It's a jambo la ajabu for the Son of God
Unaona, ni jambo la ajabu sana kwa mwana wa Mungu kusema mimi ni mnyenyekevu na mpole katika moyo.
to say, "I am meek and lowly in heart." That is a challenge.
Lakini basi hiyo ni changamoto.
He who made us, he who knows us, he who knows everything is humble.
Yeye aliyetuumba sisi, yeye anayetujua sisi, yeye anayetujua kila kitu, yeye ni mnyenyekevu.
And we who know a little bit,
Na sisi tunaojua kidogo tu,
sometimes it's not difficult to get puffed up, kumajivuno.
wakati mwingine hakuna, wakati mwingine sio rahisi, sio vigumu kujiinua mwenyewe au kufanya majivuno, kujiinua.
Yesu ni wa ajabu kabisa. I want to turn to the book of Revelation
Sasa nataka tuende kwenye kitabu cha Ufunuo
in chapter 2
ile sura ya pili
and from verse 1.
kuanzia na ule mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yohana mstari wa kwanza ule. Yohana sura ya pili mstari wa kwanza.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katika ya vile vinara saba vya dhahabu. And we know that the seven candlesticks are the seven churches in Asia.
Na tunajua kwamba vile vinara saba ni makanisa yaliyoko huko sehemu za Asia.
Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale waliitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hakuchoka. It sounds like a very good church.
Na inaonekana kama vile ilikuwa ni kanisa zuri sana.
They hold to the truth.
Walishikilia kweli,
They labor for the Lord.
walimtumikia Mungu, walifanya kazi kwa ajili ya Mungu na wakawa wavumilivu.
They are long-suffering. But the Lord says, lakini nina neno juu yako, ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza.
Lakini Bwana anasema,
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami aita kiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Amen. So he says, if you don't repent,
sasa anasema kama hutatubu
I will take the candlestick away.
nitakwenda kuondoa kile kinara chako pembeni.
He has already told us in chapter 1
Ameshatuambia pia katika ile sura ya kwanza kwamba ule kinara ile inawakilisha kanisa.
that the candlestick represents the church.
He says, if you don't repent at Ephesus,
Inasema kama upendi, anasisitiza kama upendi nini kutubu ni Efeso, mimi nitakwenda kuondoa kile kinara.
I will remove the candlestick. Does that mean he will remove the people?
Je, hapo inamaanisha kwamba wataenda kutolewa wale watu?
I don't think so.
Mimi sifikiri hivyo.
He is saying, you are my church.
Hapa anasema wewe ninyi ni kanisa langu.
You are to represent me, to love me, to love one another.
Ninyi mnapaswa kuniwakilisha mimi, kunipenda mimi, kupendana ninyi kwa ninyi,
But you have left first love.
lakini mmeacha ule upendo wenu wa kwanza.
And if you don't repent, you will not be my church.
Na kama hautaki kutubu, hamtakuwa ni kanisa langu.
You can meet together, you can hold on to the truths of the Bible, you can labor for me, but if you don't repent and return to first love,
Mnaweza kukusanyika pamoja, mnaweza kushikilia ukweli wa Biblia, mnakwenda kunitumikia mimi, lakini kama hutatubu na kurudia kwenye upendo wako wa kwanza,
I will not recognize you as my church.
sitakutambueni kama kanisa langu.
Ni la maana sana. La maana sana. The Lord died.
Wengi walikufa,
No? The Lord,
Mungu amekufa
Bwana, yes, amekufa, to possess us completely,
ili kutumiliki sisi kwa jumla kabisa, moja kwa moja, na kupata maisha yetu yote awe nayo yeye, na wala hawezi kukubaliana na jambo hili.
to have all our love. And he won't compromise on this. If you don't return to first love,
Anasema kama hurudii kwenye upendo wako wa kwanza,
I will not recognize you as my church.
mimi sitatambua ninyi kama kanisa langu.
So, probably we have all read this before.
Kwa hiyo inawezekana tumeshasoma mistari hii wote hapo mwanzo,
And maybe you, like me,
na yawezekana wewe kama mimi umeweza kujiuliza mwenyewe
have asked yourself, what is first love?
upendo wa kwanza ni kitu gani sasa,
Because it's very important.
kwa sababu ni jambo la muhimu sana.
So, first love is,
Kwa hiyo upendo wa kwanza,
la kwanza means at the beginning.
ya kwanza maana yake ni mwanzo,
Sio? At the beginning.
mwanzoni, mwanzo.
So I will give you my understanding.
Nitakwenda kukuelezea ninavyofahamu mimi.
So this is the love,
Huyu sasa hapa, huo ni upendo.
the first love, when the Lord saved us, when he turned my night into day,
Upendo wa kwanza wakati ule Yesu alipotuokoa, alipobadilisha siku yangu ya usiku kuwa mchana,
when he brought his life into me
alipoingiza maisha yake yeye ndani yangu na akanibariki kwa baraka zote za kiroho mahali pa mbinguni,
and blessed me with every spiritual blessing in heavenly places. And he made it like heaven on earth.
na akanifanya kama vile mbinguni hapa duniani,
And for everything he was and everything he'd done,
na kwa kila jambo alilolifanya na jinsi alivyokuwa yeye mwenyewe, vile vile upendo ulimwagikia kwangu kwa ajili yake.
also love flowed from my heart to him. So in Luke 7,
Kwa hiyo katika Injili ya Luka sura ya 7,
and again this is another story we know,
na hapa tena kuna hadithi nyingine, tunaijua hiyo hadithi.
and Jesus is invited into the house of a Pharisee,
Na hapa Yesu amekaribishwa kwenye nyumba ya Mfarisayo,
and a woman comes in who is a sinner,
na kisha mwanamke mmoja ambaye ni mtenda dhambi amekuja pale
and she is at Jesus' feet
na anakaa pale karibu na miguu ya Yesu,
and brings an alabaster box,
na kisha analeta kikebe, kimkabasha cha kiboksi
very expensive,
ambayo ilikuwa ni ya thamani sana,
and she stood at his feet behind him crying
na akasimama nyuma ya miguu yake huku akilia yule mama.
and began to wash his feet with tears.
Na kisha akaanza kuosha miguu yake Kwa machozi yake,
and did wipe them with the hairs of her head,
na kisha akaanza kupangusa au kufuta ile kwa kutumia nywele zake, na kisha akaibusu miguu yake,
and kissed his feet, and anointed them with ointment.
na kisha akaipaka mafuta.
And the Pharisee thought, if you haven't found it, leave it for now.
Na Mafarisayo, kama hujapaona hapo mahali, hebu acha tu kwa sasa.
Sikiliza tu, or you'll miss both things. If you're looking all the time, you won't be able to read it and you won't hear.
Basi kama unaendelea kutazama hiyo Biblia wakati mimi nasema, unaweza kupoteza yote mawili. Utapoteza ule mstari hujauona, na bado maneno yanayozungumzwa hapa hujayasikia.
So you just listen, you won't lose anything.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi kusikiliza na hutapoteza kitu.
And this Pharisee thought,
Na huyo Mfarisayo alifikiri
if this man were a prophet, he would know that this woman is a sinner.
kama huyu mtu angekuwa ni nabii, angeweza kumjua huyu mama kwamba ni mtu mwenye dhambi.
Si ndio? And then Jesus, being gentle,
Na kisha Yesu akiwa mtu mwenye upole,
upole, he didn't get angry
hakupata hasira
and criticize the Pharisee for his hardness of heart.
au kumshambulia wale Mayahudi kutokana na ugumu wa mioyo yao.
Jesus is wonderful.
Hiyo Yesu ni mtu wa ajabu.
The goodness of God leads people to repentance.
Upendo wa Mungu unawaongoza watu kuwaelekeza kwenye kutubu.
Si ndio? That's what the scripture says.
Hivyo ndivyo mistari ya neno la Mungu inavyosema.
So badala ya kumkemea Mfarisayo, he asked him a question.
Badala ya Yesu kuwakemea wale Mafarisayo, yeye anawauliza maswali.
One person owes a billion shillings,
Akasema mtu mmoja anadaiwa bilioni 1 ya shilingi
and another person owes 100 shillings.
na mwingine anadaiwa shilingi 100.
And the creditor forgives them both their debt.
Na kisha yule mdai wao anawasamehe wote wawili.
And Jesus asked the Pharisee,
Sasa Yesu anawauliza wale Mafarisayo,
who do you think will love the creditor the most?
sasa mnafikiri ni nani kati ya hao wawili atampenda yule mdai wao zaidi?
Si ndio? Yesu ni wa ajabu. Bila kumkemea. Bila kumkemea. Hata kama alimheshimu kama mtu. Who will love them more?
Ni nani kati ya hao wawili watampenda yule mdai wao zaidi?
And the Pharisee says,
Ya Mafarisayo wakasema,
huh?
Wa milioni atapendwa sana.
nasema yule wa bilioni 1 will love zaidi.
Ndio, ni wazi. So Jesus is not playing with him.
Sasa hapa Yesu hachezi nao,
He's giving him very things that we can all understand that relate to life.
anawaeleza mambo ambayo wote tunaweza kuelewa kwa sababu yanahusiana na maisha yetu.
He says to him, Simon, who will love more?
Anawauliza kwamba ni nani atakayempenda yule mdai wao zaidi.
And I think the Pharisee was a little bit careful.
Nafikiri pale wale Mafarisayo wakawa kidogo, angalau kidogo waangalifu.
He said, Nadhani, what does it say there? I think, in English, I suppose, in verse 43.
Wakasema ule mstari wa 43,
Yeah, nadhani. Alisema nadhani. Nadhani, anajua kwa uhakika. Lakini sasa Yesu alimuuliza, nadhani. Nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Ni waajabu. Jesus leads this man to speak the truth.
Yesu Kristo anamuongoza mtu huyu kusema ukweli,
The truth that should convict his own heart.
ukweli ambao unakwenda kuhukumu roho yake mwenyewe.
And he says, umeamua haki.
Na kisha anasema
You are right.
una haki, umesema haki, fanya haki, una haki.
You are right. You are right. Bila kumkemea, alisema, una haki. Amegeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, Hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asehemewaye kidogo, huyu hupenda kidogo. He who is forgiven much
Yeye aliyesamehewa mengi zaidi, yeye anapenda zaidi.
loves much. Jesus turns it around here.
Yesu anageuza hapa, yeye anayependa zaidi, basi amesamehewa zaidi.
He who loves much is forgiven much. He who is forgiven little,
Yeye aliyesamehewa, yeye aliyepewa kidogo,
who is forgiven little, loves little.
yeye aliyesamehewa kidogo anapenda kidogo.
And we can apply this to our lives.
Na tunaweza kuyafanya hayo yawe ndio maisha yetu.
Jesus said of this woman,
Yesu akasema juu ya huyu mwanamke,
God spoke this verse into my heart maybe a year ago,
Mungu aliongea na mstari huu kwangu mimi moyoni mwangu karibu mwaka mzima, na bado
and it's still affecting my life. I'm still eating this verse, living on this verse.
unaendelea kuula mstari huu na unasababisha maisha yangu pia.
From the time I entered in,
Toka wakati nilipoingia ndani hapa,
she hasn't stopped kissing my feet.
huyu dada hajaacha kunibusu miguu yangu.
See dear? From the time I came into your life,
Toka muda nilipoingia ndani ya maisha yenu,
you haven't stopped loving me like this.
hujaacha kunipenda mimi.
That's how God spoke to me.
Hivyo ndivyo Mungu alivyosema na mimi.
This woman, how did she love?
Huyu mwanamke sasa alipendaje? Sasa alimwona mtu huyu,
She saw this man. She recognized him as the Messiah.
alimtambua kwamba huyu ni Masia,
Her life is sin.
kwa sababu maisha yake yameonekana,
But in him she recognized the mercy of God, the forgiveness of God, the redemption of God.
lakini ndani ya yule ambaye alimtambua Masia wa Mungu, umsamaha wa Mungu na ukombozi wa Mungu,
And she didn't care about anything.
yeye hakujali chochote kingine, hakujali mtu yoyote.
She didn't care about anyone. She came into the Pharisee's house.
Akaenda kwa nyumba ya Mafarisayo.
She knew he would despise her.
Alijua atakwenda ataenda kuwadharau wao. Sawa sawa.
She knew all this.
Alijua haya yote.
She didn't care. Her love for Jesus was such she didn't care what people thought.
Hakujali yeye. Ule upendo ulioko kwake kwa Yesu Kristo ulikuwa mkubwa kiasi cha kwamba hakujali watu watamfikiriaje.
She didn't care about money.
Alikuwa hajali juu ya pesa.
He was precious to her, so precious.
Alikuwa ni mwenye thamani kwake, mwenye thamani kabisa kubwa.
So she bought an alabaster box
Kwa hiyo akaenda kanunua marhamu, kiboksi cha marhamu kikiwa kimejaa mafuta mengi, yalikuwa yenye thamani sana, na kisha akayamwagia kwenye miguu yake Yesu.
full of ointment, very expensive, and poured it on his feet. Do we see?
Na unaona sasa,
There's haina mipaka kwa upendo. Upendo
hauna mipaka.
hauna mipaka. She's pouring out her love.
Anamwaga upendo wake.
Not considering any person.
Hafikiri mtu yoyote yule mwingine, wala hafikiri juu ya pesa.
Not considering the money. And that's the word that spoke into my heart.
Na hilo ndilo neno lililosemwa katika moyo wangu.
David, from the time I entered into your life,
David, kutoka siku nilipoingia katika maisha yako,
have you stopped loving me like this?
je, umeacha kunipenda mimi namna hii?
So the Lord came into my life 45 years ago.
Kwa hiyo Bwana alikuja katika maisha miaka 45 iliyopita.
And that was the word of God to me.
Na hilo ndio lilikuwa neno la Mungu kwangu.
Has your love gone down at all?
Je, upendo wako umeshuka chini, umeteremka?
From the time I entered in, have you continued to love me with first love?
Kutoka siku nilipoingia, je, umeendelea kunipenda mimi na kwa upendo ule wa kwanza, wala bila kufikiri kwamba ninayo familia au nina mke sasa au nina watoto sasa au pengine nina kazi.
Not thinking you have a family now, you have a wife now, you have children now. You also, I had a job. Has your love decreased?
Je, upendo wako umeongezeka
Decreased.
au umepungua?
Or do you love me
Au unanipenda mimi
like at the beginning?
kama vile vile ilivyokuwa mwanzo, kwamba yeye ni mtu mwenye ni kitu chenye thamani sana katika maisha yangu,
That he is the most precious thing in my life. And I gave myself to the Lord afresh,
na ninajitoa mwenyewe kwa upya kila siku,
that I should love him with all my heart and with all my soul and mind and strength.
ili kwamba niweze kumpenda yeye kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote na kwa nguvu zangu zote.
That it's him and him only.
Yeye ni pekee, ni yeye peke yake.
But not just this.
Na sio hivyo tu, nimedhamiria
I determined, kuamua, ndio,
yes, hivyo hivyo, it's okay.
to love him more than before.
Kumpenda yeye zaidi kuliko mwanzo,
To give myself more to him than before.
kujitoa kwake mimi mwenyewe zaidi sasa kuliko mwanzo, na kumpenda zaidi.
And to love him more. And that he himself, the Lord Jesus, fills my vision.
Na yeye mwenyewe peke yake Yesu Kristo anajaza yale maono yangu.
I haven't got a vision for Tanzania.
Mimi sijakuwa na maono kwa ajili ya Tanzania.
I haven't got a vision for the work of God in Tanzania.
Sina maono kwa ajili ya kazi ya Mungu hapa Tanzania.
Unaelewa? Everyone wants to have a vision. You have to have a vision.
Kila mtu anasema anataka kuwa na maono, ana maono, ana maono.
Sio? I haven't got a vision. I've never had a vision.
Mimi sijawa na maono.
I want to follow Jesus.
Mimi ninachopenda ni kumfuata Yesu tu.
The problem with the language of people,
Tatizo na lugha za watu,
ninayo maono kwa ajili ya sijui sasa, Morogoro. This language hides their own plans.
lugha hizi inaficha mipango yao wenyewe kwenye maono yale.
Wanataka kujenga mambo ya kwao. Unaelewa? Haitokani toka juu. Inatokana na hapa hapa. To do a big work for the Lord.
Kufanya kazi kubwa kwa ajili ya Bwana.
And they quote that verse.
Na wananakili, wananukuu ule mstari.
Without a vision, the people perish.
Wananakili ule mstari unaosema pasipo maono watu wangu huangamia.
And they have no understanding of the verse.
Na wala hawauelewi ule mstari unavyotaka.
Building their own little empire.
Wakijenga ufalme wao wa kwao wenyewe tu kwenye hayo maono yao.
That's why I say I don't have a vision.
Ndio maana unaniona mimi nasema sina maono wala sina mpango.
I never had a plan. God led me here.
Mungu alinileta yeye hapa.
It was very clear.
Ilikuwa ni wazi tu.
A brother came to Tanzania in our church once a year.
Ndugu yangu moja tunasali wote huko, aliwahi kuja kanisa huko Tanzania mara moja kwa mwaka.
He came back, gave a report.
Akarudi kule kwetu, akatoa taarifa, na mimi sijawahi kuwa huko Afrika.
I'd never been to Africa. I thought, this brother is sharing about Tanzania.
Nilifikiri kwamba huyu kijana anashiriki Tanzania, basi na mimi nitakwenda kuomba kwa ajili ya Tanzania.
I will pray for Tanzania. So I prayed for the work of God in Tanzania.
Kwa hiyo niliombea kazi ya Mungu ya Tanzania.
I didn't know anyone here. I didn't know anything about Tanzania.
Nilikuwa simjui yoyote. Nilikuwa sijui chochote kuhusu Tanzania.
I just wanted to be a faithful member of that church.
Nikataka tu niwe mshirika mwaminifu katika kanisa lile.
One Mshirika was going to Tanzania, coming back with a report.
Kwa hiyo mshirika moja katika kanisa lile alikuwa anakwenda Tanzania, anarudi analeta na taarifa, na sisi tukapenda kusikiliza mambo mapya, na moyo wangu ukadakwa.
We love to listen to new things. And then my heart was convicted. David, you don't just go to listen because it's mambo mapya.
Na David, usiende tu kule kusikiliza kwa sababu ni mambo mapya.
Watu wanapenda mambo mapya, sio ndio? And God spoke to me, my heart.
Na Mungu akaongea na mimi moyoni mwangu.
I thought I will pray.
Nikasema, nikafikiri nitaomba.
Hii ni sehemu yangu sasa. Kuwa mwaminifu. And after several months,
Baada ya miezi 7
I began to feel
nikaanza kusikia kwamba nitakuwa nakwenda Tanzania.
that I would be coming to Tanzania. And in February 1991,
Kwenye mwezi Februari mwaka 1991
I knew I was coming to Tanzania.
nilijua kwamba nitakuja Tanzania.
I felt it so clearly
Niliona kabisa ni wazi kabisa katika moyo wangu
in my heart that I could have bought a ticket
kwamba ningeweza kununua tiketi ya ndege kwa ajili ya mwezi Septemba,
ya ndege for September. But I did nothing.
lakini sikufanya chochote.
I could have said to the brother, oh, write to the mchungaji,
Ningeweza kumwambia yule ndugu, mwandikie yule mchungaji kule, nasikia wito kwa ajili ya Tanzania,
I feel called to Tanzania. But I don't want to do that, to invite myself.
lakini sikutaka kufanya hivyo mimi mwenyewe.
So I continued to pray, all the time feeling I would come to Tanzania in September.
Kwa hiyo nikaendelea kuomba wakati wote nikijisikia kwamba nitakuja Tanzania mwezi Septemba.
In June, this brother came to our house
Alifika mwezi Juni, huyu ndugu alikuja nyumbani kwetu na akasema
and he said, they have organized a conference of village churches.
wamepanga mikutano wa washirika huko kanisani moja huko Tanzania,
Not sio moja, village churches.
wamepanga makanisa ya vijijini huko, mkutano huko Tanzania.
Makanisa ya vijiji. Vingi walikusanyika. And he said, the person they invited has left.
Na akasema yule mtu tuliokuwa tunamtarajia tumwalike ameacha,
And I can't go.
na kwa hiyo mimi siwezi kwenda, na hapa siwezi kumfikiria mtu yoyote mwingine.
I can't think of anyone else. Will you go to Tanzania and teach at the conference?
Je, sasa wewe unaweza kwenda Tanzania na kwenda kufundisha kwenye mkutano ule?
I said, when is it?
Nikamuuliza itakuwa lini?
They said September.
Akasema itakuwa mwezi Septemba.
Ajabu. Ni Mungu tu. Si mpango wangu. Bwana asifiwe. So this word came to me and I'm sharing it with you.
Kwa hiyo neno hili lilikuja kwangu na mimi nalishirikisha kwenu kwamba unanipenda mimi zaidi kuliko mwanzo.
Do you love me as much as before? How can I forget
Sasa nitawezaje kusahau kwamba yeye amenisamehe mimi kila kitu?
that he has forgiven me everything? That's why I keep saying these days,
Na ndio maana naendelea kusema katika nyakati hizi
don't get used to being a Christian.
kwamba usizoelee kuwa Mkristo.
Don't get used to it.
Usizoelee hata siku moja.
The salvation of Christ is great and wonderful
Ule wokovu wa Kristo ni mkubwa na wa ajabu,
and should stir my heart all the time
na unapaswa kuchochea moyo wangu wakati wote kwamba nimpende yeye pasipo mipaka yoyote.
that I love him without mipaka. Like when two people first fall in love.
Ni kama vile watu wawili wanapoungana katika kupendana.
Sio ndio? Ooh. Ooh. That's what it's talking about.
Hicho ndicho anachoongea hapa.
You are willing to sacrifice anything.
Uko unakusudia hata kutoa sadaka kila kitu.
Sio ndio? That's what it's talking about.
Hicho ndicho anachozungumza.
First love.
Huo upendo wa kwanza.
Kutoa sadaka yoyote. Can we forget
Je, tunaweza tukasahau
that we have been redeemed?
ya kwamba tumeokombolewa?
Can we forget that he has forgiven us all things?
Je, tunaweza kusahau kwamba yeye ametusamehe mambo yote?
Can we forget that his mercy is new every day?
Je, tunaweza kusahau kwamba neema yake ni mpya kila siku na kwamba anatusamehe hata sasa
And he forgives us even now? If we sin, can we forget these things?
kama tunatenda dhambi? Tunaweza kusahau mambo hayo?
Should they not fill our hearts with thanksgiving and rejoicing?
Je, mambo haya hayawezi kujaa mioyoni mwetu na kwa kumshukuru Mungu na kufurahia?
That's why I am grieved in my heart.
Hiyo ndio maana katika moyo wangu naumia.
In England, when I see Christians come together who have been the Lord's for 40 years
Huko Uingereza ninapoona Wakristo wanapokuja pamoja ambao wamekuwa na Bwana katika miaka 40
and they lack joy.
na kisha wanapoteza furaha.
Furaha.
Wamekusanyika pamoja ni Wakristo lakini wamepoteza furaha.
Return to first love, he says.
Rudia kwenye upendo wake wa kwanza.
Can we forget? Yes, we can forget.
Je, tunaweza kusamehe? Tunaweza kusahau? Ndio, tunaweza kusahau.
Peter tells us.
Kwa sababu Petro anatuambia
2 Peter chapter 1
Petro wa pili ile sura ya kwanza
and in verse 5,
na ule mstari wa 5.
he says, Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema tieni maarifa, na katika maarifa yenu tieni kiasi, na katika kiasi chenu tieni saburi, na katika saburi yenu utawa, na katika utawa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo.
Maarifa.
Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. The same as I was saying yesterday.
Ni vile vile nilivyosema jana.
Yawafanya nyinyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Inawezekana kabisa. Amesahau. Amesahau. Oh, hapana. Yesu ni Mwokozi wangu, alinisamehe dhambi zangu zote. Ni maneno tu. Bila matendo ni maneno tu. Nikija kanisani bila furaha, bila amani, bila upendo, nimesahau. Hivi na hivi na hivi na hivi. Mungu yu mwema. Umesahau? Umesahau? Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi, zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. You can see that in all these verses, he is talking about fruit and growth.
Unaweza kuona kwamba katika mistari yote yeye anaongea kuhusu matunda na kukua, kukua na matunda, matunda, kukua na matunda, kubadilika.
Growth and fruit. Fruit and growth. Change. I will finish with one more passage
Nitaenda kumaliza na sura nyingine moja, iko katika Mathayo sura ya 4, Marko sura ya 4, Marko sura ya 4.
in Mark 4. Marco. And this is the parable of the sower and the seed.
Na hapa tunaupata ule mfano ambao wa yule mpanzi mwema, mpanzi.
And you know there were four types of ground.
Na mnakumbuka kulikuwa na aina 4 ya ardhi,
And it would be good
na itakuwa ni vizuri
that we make our hearts,
kwamba tuiweke mioyo yetu
that they compare with the ground of the last example.
na mioyo yetu iweze kufanana na ile ardhi ya ule mfano wa mwisho.
You remember the four types of ground.
Mnakumbuka ile mfano ule wa mpanzi, ile aina nne ya udongo.
Unamkumbuka? Unakumbuka. The third one
Lakini ule udongo wa aina ya tatu ule.
is this: na hawa ndio wale wapandawao penye miiba. Ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Now, this word came to me
Sasa neno hili lilikuja kwangu
with Luke chapter 7,
kama vile ilivyo Luka sura ile mstari wa 7 inaposema,
where it says, since the time I came in,
tangu nilipokuja ndani, nilipoingia ndani,
tangu mimi nilipo kuja ndani, she hasn't stopped loving me.
hajaacha kunipenda mimi.
And now we have
Na sasa hapa tunapata
mambo mengine zikiingia. Unaona? I came in and you loved me.
nilikuja hapa ndani na ulinipenda.
Is it still the same today?
Je, ni sawa, ni bado iko vile vile leo au kuna mambo mengine yameingilia?
Or have other things come in? Shughuli za dunia, udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Now, and they are the temptations
Na haya ndiyo majaribu yenyewe
for all of us, for all Christians.
kwetu sisi wote, kwa Wakristo wote.
I came in.
Nilikuja ndani, nilikuja, niliingia.
I came in. Am I still number one?
Je, bado niko namba moja?
Do you still love me like this?
Je, bado unanipenda kama hivi bila kujali mambo yoyote mengine au kitu chochote kingine?
Not caring about anyone or anything? Have I got all your love and all your heart?
Je, nimepokea upendo wako wote wa moyo wako wote?
Do you love me like that today?
Unanipenda kwa namna hii siku ya leo au mambo mengine yameingilia?
Or have other things come in? Shughuli. You remember I talked about shughuli yesterday. Busy, busy, busy.
Mnakumbuka niliongea kuhusu shughuli kuwa una mambo ya bize bize mwingi.
Je, shughuli ni dhambi?
Hapana.
Hapana. Shughuli yenyewe sio dhambi. Lakini lazima. So, shughuli squeezes the word.
Sasa hiyo shughuli inalibana lile neno,
So it brings no fruit to perfection.
na kwa hiyo lile neno haliwezi kuleta tunda la kukamilisha.
And that's what I see.
Na hicho ndicho ninachokiona, ndicho ninachokiona kule Uingereza.
That's what I see in England. Christians troubled about ordinary things
Wakristo wanahangaishwa na mambo ambayo ni ya kawaida tu,
when we should be bearing the fruits of peace and righteousness.
mahali ambapo ingetupasa tuweze kubeba matunda ya amani, furaha na upendo,
Troubled about many things.
lakini na mtu anahangaishwa na mambo mengine na shughuli.
Shughuli, mali na pesa ya kawaida. Mambo ya kawaida yanaweza kuharibu maisha ya kiroho yangu. I have to decide.
Mimi nimeamua, nimedhamiria.
Mimi that's what I felt.
Ndivyo nilivyojisikia.
It was a challenging word.
Ilikuwa ni neno linalonipa changamoto.
Where am I?
Mahali mimi niko wapi?
In verse 19 or verse 20?
Nipo katika ule mstari wa 19 au mstari wa 20?
Na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri.
Na okay.
Na ni watu walisikiao lile neno na kulipokea Na kuzaa matunda. Moja 30, moja 60 na moja 100. Ta chini ya P. What's that? Okay. I have to decide
Ninapaswa kuamua katika maisha yangu mwenyewe, mimi nahusika wapi?
in my own life where I belong. Is my life nearer to verse 19?
Je, maisha yangu yanakaribia kufika kwenye mstari wa 19
Or is my life in verse 20?
au maisha yangu yapo katika mstari wa 20?
From the time I came in, what have you been doing?
Toka wakati nilipoingia umekuwa ukifanya nini?
Has something stopped me going on?
Je, mambo fulani yamekusimamisha wewe usiendelee na kutokukata tamaa, kukata tamaa kuhusiana na watu walivyosema, mambo yaliyofanya.
Disappointment, what people have said, what people have done. Maybe I have lacked things.
Yawezekana nimekosa mambo, yawezekana kanisa sio zuri.
Maybe the church is not good. Has anything reduced the love of God, the love for Jesus in me?
Jambo lolote lile limepunguza upendo wa Mungu, upendo wa Yesu Kristo ndani yako?
Or can I say, nothing, nothing, nothing has stopped me loving him with all my heart?
Niseme nini sasa? Na hapana, hakuna chochote, hakuna chochote kinachoweza kuachia mimi nisimpende yeye.
From the time I came in,
Kutoka wakati nilipoingia,
other things coming in.
mambo yamekuja yakiwa yanaingia mengine.
So I have to protect my heart
Kwa hiyo napaswa kulinda moyo wangu ili kwamba mambo mengine yasiingilie,
that other things don't come in. Because with our family and responsibilities,
kwa sababu ukiwa na familia na majukumu,
I can see how verse 18 can happen.
naweza kuona mstari wa 18 unavyoweza kukutokea.
And I have to stand
Basi na mimi napaswa
against these things that want to enter in and stop the word bearing fruit in my life.
kusimama kupinga mambo haya yale yanayotaka kuingia kwangu na kuliachia neno la Mungu lizae matunda ndani yangu.
Mungu atubariki na atuongoze. Amen.
Amina. Ya, nafikiri Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri sasa tupumzika kama dakika 10, alafu turudi.